Ikiwa ni mwezi wa pili muhula wa kwanza katika shule ya msingi ya Tulienge inayopatikana eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma, masomo yamezidi kutatizika katika shule hiyo. Wanafunzi, washikadau na kamati ya shule hiyo wakilalamikia pakubwa ukosefu wa shamba, wakisema kuwa shule hiyo ina idadi ya wanafunzi wengi na kwa hivyo shamba hilo waliko ni ndogo mno. Pius Wafula Haemba ni mwalimu mkuu wa shule hiyo.
We are crying. Hakuna mahali pa kujenga. Tuna shule, tuna shamba hapo. Bwana Makali, we love you, tunakupenda, lakini umetusahau sana. Tulijenga RC, Tulienge community, please come over and assist us.
Washikadau wa shule hiyo akiwemo mwenyekiti wa kamati ya wazazi Sentin Sifuna ameelezea kuwa nafasi ya shamba hilo wanafunzi wanakosomea ni ndogo mno, na kwa hivyo wanafunzi hawapati kabisa nafasi hata ya michezo, jambo ambalo limewalazimu walimu kufanyia kazi zao kwenye varanda. Jambo hilo limesababisha masomo kutatizika.
Tulienge yetu ni ndogo sana. Sasa watoto wetu karibu kila wiki unapata watoto wote wadogo wanaumia. Kila mara wako hospitali wameumia kwa sababu ya crowd. Shule ni kubwa, alafu performance ni mzuri, lakini tafadhali tunaangalia watu wa CDF, tafadhali mkuje mtunulie shamba, mtusongeshe. Kuna nafasi ya kununua, si ati hatuna nafasi. Tumeandika proposals kabisa, ziko kwa meza, zimelai huko. Kamati imekuwa kwa ofisi kila mara, lakini sasa hakuna lolote. Tafadhali watu wa CDF, mko wapi? Hata watoto mahali sasa wanakaa hakuna. Walimu kiwaangalia wako kwa faranda, mahali tunapikia hatuna. Tafadhali CDF.
Washikadau mbalimbali wote kwa kauli mmoja akiwemo mwalimu mkuu Pius Haemba na Sentin Sifuna wametoa wito kwa viongozi wa kisiasa akiwemo mbunge wa eneo bunge la Kanduyi Wakili John Makali, Gavana Kenneth Makelo Lusaka kuingilia kati na kuikwamua shule hiyo kutokana na uhaba wa shamba ikiwa ndiyo changamoto kuu.
Our speaker, our senator Mr. Wakoli, our governor Mr. Lusaka, Honorable Lusaka, our MP John Makali, MCA Makari, we appeal, we request, we are crying. Hakuna mahali pa kujenga. Tuna shamba hapo, willing seller anataka kutuuzia. Sisi hatuna pesa. We are requesting. Ukiangalia, tycoons are the ones who are buying land around here. Na wakinunua, they put up ghorofas. Sasa itakuwa ngumu kuambia watuuzie for expansion.
Contractor amekuja amemwaga material nje ya compound kwa sababu hatuna space mahali wanamwaga material. Tafadhali CDF, mtuangalie. Tunaangalia watoto wanahangaika, walimu wetu wanahangaika kwa faranda. Sasa tutafanyaje? Tutalia nani? Tutalia nani? Isipochukuliwa nafasi hii tafadhali.
Hizo proposals, they are just decaying somewhere. Hatujui ziko wapi. So the procedure mnatuambia kila wakati we meet, they are not helping us. Sasa naomba kama inawezekana, pesa zote ambazo zitapatikana, give the first priority to Tulienge RC for expansion.
Sani Matano, Mpakani TV, shule ya msingi ya Tulienge, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.